Waziri wenu ni msikivu mno. Kwa hiyo kama kuna changamoto waoneni, tutakaa, tutazungumza na changamoto zitapatiwa ufumbuzi. Ndugu wana Trump, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema uadilifu katika utunzaji wa kumbukumbu huimarisha huduma kwa umma. Ni hakika na ni kweli kabisa. Na hapa nilikuwa nasema kauli mbiu hii inatukumbusha watumishi tulioko katika kada hii kufanya majukumu yetu kwa uadilifu, kwa weledi, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakwenda kudhulumu haki za watu. Chukua picha kwamba wewe ni mtunza kumbukumbu kwenye sekta ya kilimo. Sasa hivi kuna mambo ya ruzuku haya, unatunza hizo kumbukumbu, hufanyi uadilifu na weledi kama Bwana Juma alivyotuonesha. Unaweka kumbukumbu ovyo, unaacha kompyuta ovyo, kaingia mwingine amecorrupt hizo taarifa. Wakulima wanasubiri mbolea, wewe taarifa huna. Ulizo nazo sizo ambazo zimekusanywa kwenye field. Unawakosesha wakulima wale mbolea, msimu unapita, tunakwenda hatuna chakula kwa sababu msimu umepita, hatukuzalisha. Akiba yetu NFRA haiwi kubwa kwa sababu wakulima hawakuzalisha. Sasa angalia kosa lako moja, mtunza kumbukumbu, limeleta mnyororo wa hakuna, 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 hakuna ndani ya taifa letu. Lakini angalia scenario nyingine, wewe ni mtunza kumbukumbu za ajira za watu, utumishi wa watu. Unakwenda unapoteza kumbukumbu, unaharibu kumbukumbu, unaweka ovyo, hazionekani. Watu wanastaafu, wanatayarishiwa karatasi zao nini, kila kitu, nenda NSSF, nenda PSSSF, anafika kule taarifa zake hakuna. Anaambiwa huyu na huyu analipwa, wewe taarifa zako hakuna. Sasa hebu vaa viatu vya huyu mtu ambaye anafika anaambiwa taarifa zako hakuna, zinakuja kufuatwa huku haziko, na wengi wameingia kwenye mtego au tatizo hilo. Taarifa hazionekani, mafao yanachelewa sana, watu wametoka na hope, tamaa inaondoka, anapata pressure, anapata maradhi, anajifia kabla kuchukua haki yake aliyoitumikia serikali. Lakini yote amesababisha nani? Mtunza kumbukumbu. Twende kwenye eneo jingine la usalama wa nchi yetu. Wewe unatunza kumbukumbu kwenye eneo ambalo kumbukumbu za uhalifu zinawekwa, lakini unacheza, unaziweka ovyo, mtu anakuja kuzichukua, mwingine anakwenda kuziharibu. Sasa kumbukumbu zinatakiwa hazionekani, hawawezi kufanyaje, kutiwa kwenye hatia waliohusika na makosa yale, sababu kumbukumbu haziko. Na pengine hii ni mijambazi sugu imeshakamatwa huko, lakini kumbukumbu wewe umepoteza. Anakwenda mahakamani, serikali haina kumbukumbu, anaachiwa, anakwenda kuendeleza kuua watu huko. Kosa ni la nani? Kuna mmoja hapa alisema, nadhani Waziri Jenista, kwamba nadhani pia na Waziri Harun, kwamba nyinyi ndiyo roho ya utendaji wa serikali. Sasa mifano niliyoisema hapa ni michache, lakini kuna mifano mingi ya aina hii. Chanzo cha kufanikiwa kwa serikali katika utendaji ni mtunza kumbukumbu. Sasa sisi tulipokuwa watunza kumbukumbu tulikuwa hatuna vitendea kazi mlivyo navyo nyie leo. Tulikuwa tunaandika reference za faili pale juu, file reference number unaiandika mwenyewe kwa mwandiko maalumu, unapanga kwenye kabati mwenyewe, barua zote unazifaili unazijua mwenyewe. Na tulikuwa akija mtu anakuuliza unakumbuka barua ya tarehe ngapi ilitoka wizara fulani, naijua ilipo, unakwenda unavuta faili unamwambia hii hapa. Na pengine kama hiyo imerifaa nyingine unamwandikia kiflag unamwekea hii ina rifaa barua nyingine iko huko folio namba ngapi. Yalikuwa yapo kichwani, kichwani kabisa, kichwani. Na tulikuwa ndio nini wanasema encyclopedia za taasisi zetu. Ili taasisi iende, nenda registry, utamkuta Samia, utamkuta Rafael, utamkuta nani, na tukiulizwa kumbukumbu ziko hapa kichwani. Lakini nyie leo mna makompyuta.
Kila kitu mnaweka huko, lakini mnaweka pia kwenye makabati. Sasa nilikuwa nataka kusema utunzaji kumbukumbu wetu sisi na wa kwenu leo. Wa kwenu ni mzuri zaidi. Hakuna sababu kwa nini mharibu. Hakuna sababu kwa nini serikali isifanye kazi yake kwa kupoteza nini? Kumbukumbu au nyaraka. Hakuna sababu. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kafanyeni kazi vizuri. Lakini jengine, ndugu zangu, kuna mambo tunayaonaona huko kwenye mitandao. Kumbukumbu za serikali ziko kwenye mitandao. Barua, sijui nyaraka gani, wale wa mahakamani kesi ilivyohukumiwa, sijui kitu gani kilivyofanyika kwenye mtandao. Sasa unajiuliza, huyu aliyetoa hizi taarifa anataka umaarufu, rushwa au kitu gani? Kwa sababu ulichokifanya, kama kumbukumbu ile inakwenda kumtoa mtu kwenye hatia au inakwenda kusababisha lolote lile kule nje, chanzo ni nani? Ni wewe uliokubali kuchukua pesa ukatoa hiyo kumbukumbu, na wala haikufikishi mbali. Ni kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Serikali inafanya mambo yake kwa taratibu. Sasa unapozitoa zile taratibu ukazitoa nje ya utaratibu, hujafanya la maana, ndugu yangu. Kwa hiyo niwaombe sana na niwaase watunza kumbukumbu wenzangu, mimi mama yenu, sisi wazazi wenu hatukufanya hivyo. Kwa na nyinyi tunzeni siri za serikali. Tunzeni siri za serikali. Niliwaambia nadhani mwaka jana au mwaka huu, niliwaambia wenzenu wa TAPSEA kwamba makatibu mahsusi pale alipo, na ndio maana wameitwa mahsusi kwa sababu kuna mambo mengi ya kutunza pale alipo. Yule hana tofauti na wewe mtunza kumbukumbu, ila yule kwake zinapita, kwako zinakuja kukaa. Lakini unayoyajua wewe na anayoyajua yeye ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa. Ndugu zangu, nimepokea risala yenu ambayo imewasilishwa kwa umahiri hivi punde na mwenyekiti wa Trampa, ikiwa imesheheni taarifa muhimu kuhusu uhai na malengo ya chama chenu katika kuwaunganisha wanataaluma wa kumbukumbu na nyaraka. Aidha, imeeleza kuhusu changamoto mnazokabiliana nazo katika kukuza mawasiliano na utendaji kazi, kuzingatia miiko na maadili ya tasnia yenu. Nimeisikiliza vizuri. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa. Nadhani kumezungumzwa kwamba nilitoa ujumbe wa kuvuja kwa siri kwenye mkutano uliopita kwa TAPSEA ambayo nimeshazungumza, lakini pia nimezungumza suala zima la serikali kuwalinda wanakada hii, na mimi nataka niwahakikishie tutawalinda kwa hali zote. Tutawalinda kwa hali zote tukitambua kwamba nyinyi ndio kitovu cha kazi zote za serikali. Nyinyi ndio mnaotuwekea taarifa na kumbukumbu zetu. Lakini pia imezungumza mafanikio kadhaa ambayo mmeyapata, vile vile amezungumzia changamoto zinazowakabili. Sasa kwa upande wa changamoto zimetajwa nyingi tu. Imetajwa ya kwanza kwamba mafunzo elekezi ya awali kwa waajiriwa wapya, lakini imezungumza baadhi ya taasisi kushindwa kuzingatia miongozo ya utunzaji wa kumbukumbu, inaweka kina Bwana Juma, na kwamba vitendea kazi havitoshelezi, mazingira, vyumba vya kuweka kumbukumbu sio vizuri, watumishi walio wengi wanachelewa kupanda madaraja, baadhi ya taasisi hutumia watumishi wasiokuwa na sifa, ndo hayo hayo. Mmezungumza mengi ambayo waziri amenifilisi. Mengi tulishaanza kuyafanyia kazi, lakini mengine waziri ameyabeba pamoja na wizara watakwenda kuyafanyia kazi. Lakini mmezungumza jambo moja ambalo limenikumbusha quotation moja au neno moja, tunasema what is in a name, Kuna nini ndani ya jina? Nasema badala ya kuitwa makarani masjala, nataka muitwe maafisa watunza kumbukumbu na nyaraka. Nikajiuliza, what is in a name? Mimi nilikuwa naitwa afisa masjala na kazi yangu ilikuwa superb. Sasa hata ukibadilishwa kazi ni ile ile ndugu yangu, lakini watu wa utumishi wataona jinsi watakavyoweza kulifanyia kazi.